Kama kawaida, hii ni Habari 254 na kuna video moja ambayo ilikuwa posted wiki moja iliyopita ya msanii kutoka nchi jirani ya Uganda ambaye anajulikana kama Chameleone. Sasa Chameleone aliposti video fulani akiwa kwenye kitanda cha hospitali na kuandika hivi: "In hospital for my surgery, I thank you all for the love and prayers. All will be well in Jesus name." Anasema kuwa yuko hospitalini kufanyiwa upasuaji na anaamini ya kuwa yote yatakuwa sawa zaidi. Anasema kuwa asanteni sana kwa maombi na upendo wenu, na anasema kuwa yote yatakuwa sawa kwa jina la Yesu. Sasa video hii iliibua hisia mseto, wengi walikuwa wanaiongelelea, wengine wakimwish apate afueni haraka. Kuna huyu ambaye anajulikana kama mzazi Willy M. Tuva alisema, "God is seeing you through this. Your rebirth is coming, Jose Chameleone. I can't wait to see you again, stronger ever." Alafu Professor J akamwambia, "All shall be well my brother in the Jesus name, amen." Alafu Feroz akamwandikia, "Quick recovery brother." Kwa hiyo hawa ni wengi ambao walikuwa na mwish afueni haraka baada ya kuposti video moja akiwa kwenye kitanda hospitalini akisubiri kufanyiwa upasuaji. Huyu anajulikana kama Ziza Bafaung anasema, "Get well soon doctor." Alafu Joquiz_official akamwambia, "Get well soon legend, prayers up up." Sasa ni wengi ambao walikuwa wanamwandikia ujumbe za heri njema ya afya yake Chameleone. Alafu baadaye Chameleone jana akaposti akiwa hospitalini kama amesimama, akaandika, "Thank you Lord, I will be forever grateful. Jina lako litukuzwe Baba." Sasa ni Chameleone inaonekana kuwa amepata afueni. Ikumbukwe ya kuwa ni msanii ambaye afya yake ilianza kuleta migogoro pale ambapo ilikuwa inasemekana kuwa alikuwa anatumia vileo kupitiliza. Hata mwanawe ambaye anajulikana kama Basa akasema kuwa kile ambacho kinamponza babake mzazi ni matumizi ya vileo kupitiliza. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii picha ya Chameleone akiwa hospitalini, ni kama already ameshapata afueni na amesimama. Sasa mzazi William Tuva akaandika amen, akaweka mkono wa mtu ambaye anasali, alafu Arafati_Sama akaweka mikono kadhaa ya mtu ambaye anasali. Huyu anajulikana kama Dragon_Tanzania akaweka emoji za fire. Alafu Gigi_Soja Boy akasema, "Simba inasimama, Mwenyezi Mungu azidi kukulinda UG." Alafu Mr Brian_K akasema, "Pole sana legend wetu, Mungu azidi kuimarisha afya yako, tunakuombea kipenzi chetu." Huyu anajulikana kama Eric_1_wash akaandika amin, akaweka mkono wa kushukuru. Alafu mwingine anajulikana kama Unruly Forever akaandika, "Quick recovery legendary." Alafu Julio Rwanda akasema, "Has the operation went well?" Anajaribu kuhoji. Alafu Bless_Platnumz akasema amen. Highway_Autospare akasema, "Wish you quick recovery champion." Sasa ni picha ambayo imekuwa posted kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram na msanii kutoka nchini Uganda ambaye anajulikana kama Jose Chameleone. Ikumbukwe ya kuwa ni msanii ambaye amepata umaarufu zaidi Afrika Mashariki na dunia nzima kwa ujumla kutokana na umahiri wake wa utunzi wa nyimbo, na alikuwa amekimbizwa nchini Marekani ndiye angalau apate, kwa maana afya yake ilianza kuleta migogoro. Sasa ni kama msanii huyo ameshaanza kupata afueni na ameposti picha hii, ni kama anataka kuwajuza wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi ya kuwa afya yake inaendelea kuimarika na yuko karibu kurudi kwenye gemu. Kwa hiyo ni Habari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga TV pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.